Hichi ni kituo cha kupiga kura, hamna kupiga kura hapa. Wao tupo barabarani kule, tupo barabarani kule.
Hili ni gari la jeshi limezingirwa na wananchi wanashangilia. Hili ni gari la jeshi limezingirwa na watu. Hili ni gari la jeshi limezingirwa na watu. Hili ni gari la jeshi, hili gari la jeshi, gari la jeshi limeshangiliwa na watu.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. Tanzania iko kwenye moto and things are boiling up there. So guys, tunatakikana tuombee nchi ya Tanzania kwa sana, kwa sababu venye tunazungumza hivi kuna utofauti kubwa sana kati ya jeshi na polisi.
Tanzania wako kwenye uchaguzi na jambo la kushtua ni kwamba maandamano yamekithiri nchi nzima tunavyozungumza sasa hivi, na jambo lingine la kushtua ni kwamba Watanzania wameapa na kukiri ya kwamba iwapo rais wao anayejulikana kama Samia Suluhu ataibuka kuwa mshindi, hii italeta tatizo kubwa, kwa maanake wamesema watajitokeza kwa wingi na kufanya maandamano ambayo hajawahi onekana dunia nzima. Na jambo hili linatisha, maanake tumeona Samia Suluhu akitumia mamlaka yake vibaya, kwa maana tunavyozungumza hivi ukiangalia kwenye ballot paper ni yeye ndiyo namba 1 hadi namba 4. Hana ule imara na amehakikisha kuwafunga ama kuwaeka gerezani wale wagombea wengine ili yeye aweze kuibuka mshindi.
Mpinzani.
Kuna mwanaume huyu ambaye ameamua kumpatia mawaidha ya kisasa kwa Samia Suluhu, na ningependa ya kwamba Samia Suluhu aweze kusikiza mawaidha haya kwa makini sana.
Leo nataka kuadvise Mama Suluhu Hassan, President wa Tanzania. Wacha mama nikwambie, duniani hakuna nguvu inaogopewa kama nguvu ya vijana wakiungana na kukataa kitu. Hakuna vile utazuia, hata jeshi haitazuia. Sasa ukiona vijana wamekataa maneno, vijana wamesema hapana, yenda vile vijana wamesema, kwa sababu utajaribu na utashindwa. Duniani hakuna serikali imeweza kushinda nguvu ya wananchi, haswa vijana wakiamua kuungana. Ama wewe ukitaka, pigia rais wa Kenya William Ruto, uliza maandamano ya GEN-Z ilikuwaje, ama pigia mapresident wale ambaye walipinduliwa pinduliwa, kwa sababu wewe ukosi manamba zao, uliza ilikuwaje. Ukisikia kwako kuna preparation ya maandamano, afadhali na mapema Fata vile wananchi wanataka, utaepukana mambo mengi, kwa sababu pia ukisema utatumia nguvu utawaua wengi na baadaye utapelekwa Hague. Unaweza ukahepa hepa na baadaye utajikuta Hague. Hague imejengewa haswa viongozi ya Kiafrika ndio wanapelekwanga Hague na kufungwa. Wewe mama ukiua Watanzania wengi, jiandaa kwa kifungo kule Hague. Kuzuia yote, achana mambo mengi, ahirisha uchaguzi, mubadilishe maneno.
Mama Samia Suluhu, natumaini ya kwamba umeyapata mawaidha hayo. Na jambo lingine ni kwamba dunia nzima imeshangazwa na jinsi Gen Z wa Tanzania wamejitokeza kwa udi na uvumba ili waweze kupigania nchi yao. Wameamua heri wapoteze maisha yao ili mradi tu Tanzania iweze kupata haki na pia waweze kuhakikisha ya kwamba wamewatoa kwa mamlaka hawa viongozi ambao hawana maadili mema. Na ningependa tusikize kijana huyu jinsi anavyozungumza kwa ujasiri na kuonesha Tanzania ya kwamba wako tayari kukomboa nchi yao. Tumsikize.
Fungeni maduka yenu kabisa, tunapita ambush, tunakuja kama maninja. Tukukute sasa umefungua kisupermarket chako, tukukute umefungua kiduka, tuko kazini tunakupambania usipigwe kodi na TRA kubwa, kodi zisizoeleweka. Tukukute umefungua kiduka chako na kitambi lako libaya libaya hivi kama kiulimi cha tai, tukukute. Wewe tusifike mahali hata siku tukitoka tu, yani hata sisi kwa wananchi tuhamasishane, hata viboko vitembee, mtaandamana mmejitwisha mikono. Yaani wanaume tumetoka kupambania nchi, afu tukukuta umekaa unatafuna vichipi.
Kenya as the capital city of Africa imewafanya TANZANIA Gen Z kufanya maandamano yao wakifuatilia ama wakijifunza kutokana na jinsi Wakenya walivyoendesha maandamano yao siku zilizopita. Na hii ni motisha kubwa sana, na nataka pia tumsikize Tanzania huyu Gen Z akiwaeleza Watanzania jinsi ya kuwaiga mambo ambayo Wakenya waliyafanya ili pia hao waweze kufanikiwa kwenye maandamano yao.
Jenza oi, Jenzu oi. Mimi nawaomba majenzi wenzangu wa Tanzania mjitokeze kwa wingi tuonyeshe Samia Suluhu kuwa tuna silaha, kama vile majenza wa Kenya walivyoenda wakasema president wao ni one term. Pia sisi tunasema Suluhu muhula mmoja, Suluhu muhula mmoja, hizi ni one term, Suluhu muhula mmoja. Majenza wa Tanzania wenzangu mjitokeze, lazima tuwaonyeshe kivumbi. Tunaingia kwenye parliamenti tu yale mahamri. Wakirusha ile gasi ya machozi, yani tear gas. Msishtuke, kama tuonyeshe Suluhu kuwa tuna silaha. Majenza oi, majenzi oi, majenzu oi.
Samia Suluhu anawaogopa Kenya Gen Z sana, na hii imemfanya kuamua kuweka a very heavy security kwenye border ili Wakenya wasiweze kupenetrate kuingia Tanzania. Na jambo lingine pia ambalo ameweza kulifanya ni kuhakikisha amekata internet kwenye nchi ya Tanzania ili Watanzania wasiweze kusambaa video dunia mzima, ili aweze kuweka Tanzania kuwa kwa giza. But Kenyans wanatumia VPN ili waweze kuaccess some of the videos kutoka kule Tanzania.
Maandamano umeanza rasmi, and I can tell you things are hot in Tanzania. We are keeping tabs on how these people are going to conduct their maandamano. We are yet to see what they are going to achieve with it. On the flip side, I think on the borders between Kenya and Tanzania, there is a lot of heavy presence of police because, I mean, Samia Suluhu fears, Kenyans crossing over to go and help the Tanzanians. Samia, sisi, wacha nikwambie Madam Samia Suluhu, sisi tukiamua tutakuja hata uweke heavy presence of police, tutakuja.
Mambo yanachemka kwa majirani. Now, a Tanzanian resident just sent in a report that the Tanzanian government has now blocked all social media platforms except WhatsApp. A chaotic day in Tanzania.
Mambo inachemuka kweli nchini Tanzania, na Watanzania mandugu zenyu hapa Kenya wamesema ya kwamba mkilemewa na vita yenyu msijali, kwa maanake hao wako tayari kuvuka boda na kuja kuwasaidia. Kwanza wanataka tu kuona jinsi mtakavyopambana na hali yenyu, na mkihitaji usaidizi hapo ndipo watavuka boda na kuwafunza jinsi ya kuandamana.
Tanzania tukikuja hapo kuwasaidia kupigania maandamano yenyu, nyinyi msiingilie. Au mapolisi wenyu mnaita polisi, au ni kama ma watchman huku kwetu. Nyinyi kenye mfanye, mtuambie tunaanza vita saa ngapi, ninafaa tumalize saa ngapi. Alafu nyinyi mwende nyumbani muone television, muone venye Gen Z wa Kenya wanapiganianga hii vita. Au mapolisi wenyu munasifu mapolisi, au ni kama ma watchman huku kwetu, wamebebanga tu marungu kila wakati na kuna kenye wanafanyia. Hii vita tunawapigania vita ingine safi sana. Kwanza ni vita ingine kidogo. Hiyo ni vita, ni kama vita ya kijiji. Hata tutakuja watu wakubwa kubwa, tutakuja tutatembea tu na watoto wengine wadogo sana wenye wako na miaka 17 kwenda chini. Hao imewatosha, hao imetosha hao ma watchman wenyu hao. Kwanza hao watoto wetu watawapiga na mawe, wakapiga na kizungu. Wanawapiga na mawe, wakapiga wakiwapiga tena na kizungu. Tunakuja kuwasaidia kupigania ukombozi wenyu, mumetafuta kwa muda mrefu. Mwache tuwasaidie kupiga hii vita roho safi. Nyinyi mtuambie tu tunakutana wapi, tunaanza vita saa ngapi na tunamaliza saa ngapi. Tunataka kuwasaidia.
Thank you guys for watching this video, and if you know you're new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you, and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. So guys, without further ado, let us meet in the next video. Bye bye.